Tusome wote kwa pamoja wale ambao tuna Biblia. Yoshua sura ya 4 mstari wa 24. Yoshua sura ya 4 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika sema amina. Haleluya. Aha. Yoshua sura ya 4 mstari wa 24. Tusome wote kwa pamoja, 1, 2, 3. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Turudie tena. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Bwana asifiwe. Kama ni mimi ningempigia Mungu makofi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza kwa makini. Nataka tuanze safari yetu ya semina. Hilo andiko umeliona eh? Inasema watu wote wa nini? Wa wapi jamani? Yaani maana yake kama ni shuhuda, sio shuhuda za ndani, sio indoors. Ni shuhuda ambazo macho ya watu yatawasha, masikio yatawasha wakisikia hizo shuhuda na kuziona hizo shuhuda. Kwamba watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana. Asema ya kuwa ni mkono wenye nini? Wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele. Sasa sikiliza, tunafundishwa kulipokea neno hili. Neno unalimeditate, unalitafakari mpaka linakuwa la kwako. Mimi huwa nafanya hivi hivi, ndivyo huwa nafanya. Nasema watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wangu milele. Nimesemaje hapo? Nime personalize, nimefanya neno liwe la kwangu mimi. Yaani sio kwa ajili ya mtu mwingine ambaye amekaa karibu na wewe, no, kwa ajili yako wewe. Bwana asifiwe. Kwamba watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye nini? Uweza, ili wamche Bwana nani? Mungu wangu milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wangu milele. Kwa hiyo hii ilikuwa taarifa tunaambiwa sisi, lichukue wewe hilo neno. Bwana asifiwe. Kwamba inatakiwa watu wote kuanzia pale mtaani, taifa la Tanzania, Afrika na dunia wajue hakika Fuliwa mkono wa Bwana uko juu yake. Bwana asifiwe sana. Hakika Cosmas Emmanuel mkono wa Bwana uko juu yake. Hakika kanisa la Mombo mkono wa Bwana uko juu yake. Lichukue kama la kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakika familia ile mkono wa Bwana uko juu yake. Maana ni mambo makubwa ambayo watu watachanganyikiwa wakiyasikia. Haleluya. Mkono wa Bwana ni mkono wenye uweza. Roho Mtakatifu ananiambia kitu hapo kwenye Zaburi 89. Zaburi 89. Zaburi 89 mstari ilimekuja tu hapa. Yes, 13. Huyu ni Daudi. Hivi kuna mtu ambaye anaweza kabisa kwamba mkono wa Bwana haukuwa juu ya Daudi? Watu wa Mungu, kuna mtu anaweza ambaye kabisa kwamba mkono wa Bwana haukuwa juu ya Daudi? Daudi alipigana vita 66 na vyote alishinda. Bwana asifiwe. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Daudi, aliwindwa usiku na mchana, kwa kuwa mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, hawakuweza kumpata Daudi. Daudi anakuja kwenye Zaburi 89 mstari huu wa 13. Maandiko yanasema mkono wako ni mkono wenye uweza. Mkono wako una nguvu.
Mkono wako wa kuume umetukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkono wa Mungu. Na jana tukaelezana, tukaambiana nini maana ya mkono wa Mungu. Lakini kabla sijaenda huko, nataka kwanza likuingie hilo neno kwamba 2026 watu wote wajue kwamba mkono wa Mungu una nini? Una uweza. Wapate kumcha nani? Mungu wangu milele. Hebu sema haya maneno, 1 2 3. Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa una uweza, ili wamche Bwana Mungu wangu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ukilichukua ile andiko, mambo ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako 2026, kila mtu atasema hakika mkono wa Bwana uko juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watamcha Mungu wako. Sijui kama unaelewa vizuri. Nataka tu uanze kulichukua hilo neno. Okay. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. The hand of the Lord. The hand of the Lord. The hand of the Lord. Mkono wa Bwana utakuwa juu yangu. Na kila atakayeniona, kama ni kwenye majaribu, watu watasema hakika mkono wa Bwana huyo mtu anaye. Kama ni kwenye masomo, watu wamuone Mungu kwenye masomo yako. Kama ni kwenye biashara, kama ni kazini, ukiwa safarini, popote utakapotembea, watu hakika watasema mkono wa Bwana uko juu ya mtu huyu. Unajua nani? Ni mfalme mmoja Nebukadneza, alipowaangalia Shadrach, Meshach na Abednego, akasemaje? Akasema, sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema kwa habari ya huyo, angalia Danieli kwenye tundu la simba. Alipotoka akasema, kuanzia leo Mungu wa kuabudiwa ni Mungu gani? Ni Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wakujue. Kuna pambio moja huwa naliimba, walikuwa na miaka ile nikiwa mdogo, analipenda. Hao hao watu wote wakujue. Bwana asifiwe. Tunafahamu hilo pambio eh? Yani hilo itakuwa ndio pambio letu 2026. Hao hao watu wote wakujue. Hao hao watu wote wakujue. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, hao hao watu wote wakujue. Makofi. Hao hao watu wote wakujue. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, hao hao na wachawi wakujue. Hao hao na walevi wakujue. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Oh, hao hao majambazi wakujue. Hao hao wa Tanzania wakujue. Oh, hao hao na wachawi wakujue. Oh, hao hao na watesi wakujue. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Kwa wakati nikitafakari Baba huu ujumbe, Mungu akaniletea pambio. Akasema watu wote wamjue Mungu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakao kuchezea watauona mkono wa Bwana. Haleluya. Watakaojipanga na wewe watauona mkono wa Bwana. Nakwambia mpaka magonjwa yatauona mkono wa Bwana. Sema amen. Umasikini utauona mkono wa Bwana. Sema amina. Haleluya. So mkono wa Bwana tukasema ni nini? Ni nguvu za Mungu katika utendaji. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni yale ambayo Mungu anayatenda kwenye maisha yako. Ni mtu mmoja anataka ajira, itakuwa 2026 uone nani? Mkono wa Bwana. Ndio maana yake.
Ni mtu anataka fruit of the womb, anataka uzao. Basi 2026 auone mkono wa Bwana. Unajua nini? Mwakani majira kama haya watakuja watu wengi wakishuhudia mkono wa Bwana umenipatia watoto, mkono wa Bwana umenipatia ndoa, mkono wa Bwana umenivusha salama, mkono wa Bwana umeniokoa na ajali. Itakuwa ni shuhuda za matendo makubwa ya ajabu, sio yale ambayo tumeyazoea ya kawaida, ya ajabu ambayo macho hayajafanyaje? Hayajaona wala masikio kusikia. Kama unaamini sema amen. Sasa sikiza nikwambie, kwa sababu tunaenda hivi, mimi kazi yangu umeambiwa na Mungu utawaandaa watu kupokea tu mwaka mpya 2026. Na tunauandaaje? Lazima nikuonyeshe mambo ya kufanya ambayo yatafanya hayo tunayoongea yawe dhahiri. Na Mungu akaniambia kila atakayefanya kama Mungu anavyoelekeza hakika atauona mkono wa Mungu. Sema amen. Kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu mahali pake, kila mtu kwa sehemu yake. Mkono wa Bwana ni lugha ya picha inayoonyesha utendaji wa Mungu ama nguvu za Mungu katika utendaji. Jana tukasema ya kwamba kuna namna unaweza ukaona mtu anatembea na nguvu za Mungu lakini hazioni nguvu za Mungu. Kuna namna watu wanatembea na mkono wa Mungu wa kuponya lakini hawauoni uponyaji. Kuna namna watu wamepewa namna ya kuwa kichwa sio mkia, lakini bado ni vichwa, mkia sio nini? Sio vichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema utakopesha, utafanyaje? Utakopa. Lakini leo kanisani hapa robo tatu inawezekana wakawa wanakopa, hawakopeshi. Enough is enough. Lazima tuone mkono wa Bwana. Kwa mfano tukasoma maandiko matakatifu, kitabu cha Luka sura ya 5:17. Luka 15:17. Luka 5:17. Luka 5:17 maandiko yanasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Sikiliza, anasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweza ulifanyaje? Je, nataka swali langu dogo tu. Hivi watu wote waliponywa? Bwana asifiwe. Watu wote waliponywa? Lakini nguvu zili? Maandiko ya rekodi muujiza mmoja tu, mtu ambaye alikuwa amepooza akapitishiwa wapi? Kwenye dari. Basi, kwa nini? Ni kwa sababu hawakujua namna ya kuchokoza, namna ya kuufunua, namna ya kufanya mkono wa Mungu utende kazi kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hujai kuona wewe kwamba watu watano wana shida inafanana, watatu wanatendewa, wawili wanashangaa shangaa tu? Kuna wale wanajua namna ya kutap, namna ya kufanya mkono wa Mungu utende kazi, na kuna hawa ambao hawajui namna ya kufanya mkono wa Mungu utende kazi. Bwana asifiwe. Okay, kitabu cha Nyakati sura ya pili, sorry, Nyakati wa pili sura 30:12. Nyakati wa pili 30:12. Nataka tu niendelee kukuonyesha jana tulipoishia mambo ambayo huwa yanatokea mkono wa Bwana uwe juu yako, ili nikikwambia kufanya uyafanye, la sivyo utanielewa tayari. Najenga shida, najenga kwa nini ni muhimu uwe na mkono wa Bwana. Haleluya. Nyakati wa pili, tusome mstari wa 30:12. Sorry, sura ya 30:12. Nyakati wa pili 30:12 tafadhali. Maandiko nasema tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja. Sema moyo mmoja. Sema moyo mmoja. And in Judah the hand of God was to give them one heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona sehemu kuna migawanyiko kati ya wazazi na watoto, baba na mama, Makundi mbalimbali. Popote pale ambapo mkundi hakuna umoja, hiyo ni ishara kwamba mkono wa Mungu haupo. Na kama upo, watu hawajui namna ya kufanya utende kazi. Maana maandiko yanasema, basi anasema tena katika Yuda mkono wa Mungu ulikuwa ukiwapa moyo mmoja waitimize amri ya mfalme na wakuu kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao mnamiliki watu wako chini yenu mnawatawala, wale ambao mnaongoza watu, na kama huna mtu unayemuongoza kumbuka una familia. Bwana asifiwe sana. Yaani unahitaji mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unatiisha. Sema kutiisha. Sema kutiisha. Unaona viongozi wa duniani wanajua namna ya kufanya kwa miungu yao ya giza. Akitokea watu wanatetemeka namna hii, watu ni kama wanataka kukimbia, utiisho usiokuwa wa kawaida. Wanajua. Na sisi ndio wa kwanza tujifunze namna ya kufanya mkono wa Mungu ulete utiisho kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Watu wao wanapewa moyo mmoja, wanasema sasa sikiliza, yani unayosema tutafanya hakika. Ukiona hey, upinzani mwingi, basi provoke the hand of God. Kwenye kazi yako ni hakuna mshikamano, provoke the hand of God. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza 5:11. Haya ni mambo ambayo mkono wa Bwana unafanya. Samueli wa kwanza 5:11. Samueli wa kwanza 5:11. Maandiko yanasema, Samueli wa kwanza 5:11, kwa hiyo wakatuma watu waende wakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli, liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote, mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hao ni Wafilisti, walijidanganya wakaenda kuwaibia Waisraeli, wakachukua sanduku la Bwana wakatembea nalo. Maandiko yanasemaje? Yaani wakawaita mashehe, wakasema jamani, hii ni kali, hii haitufai. Kwa nini? Anasema fanyeni mpango ili sanduku mliondoe. Kwa nini? Anasema kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa nini? Mzito mahali pale. 2026 ukiruhusu mkono wa Bwana utende kazi kwa maisha yako, utaona yale yote ambayo yalikuwa yameibiwa. Mkono wa Mungu utakuwa mzito huko yaliko, mpaka wenyewe watakutafuta. Samahani, tunaomba tukupatie tulichoiba. Na kanuni za kiroho ziko hivi, anasema kwamba amechukua atarejesha mara ngapi? Mara 7. Bwana asifiwe sana. Hutarejeshewa kilichochukuliwa tu, kitakuja mara 7. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka 7 maana yake ni ukamilifu. Kirejesho kimoja anasema bado rejesheni zaidi ya kile mlichochukua. Kwa nini? Sikuwaambia, sikuwatuma mchukue ajira, sikuwatuma mchukue afya yangu, sikuwatuma mchukue watoto wangu. Unajua Wapentekoste wengi watoto wetu wametekwa. Ndio maana wewe uko kwenye ibada, wao hawapo kwenye ibada. Ukiwaambia twende, wanakujibu majibu ambayo unapata pressure. Mimi nafahamu watu ambao wanaugua pressure si kwa sababu wamependa, watoto wanawatia aibu. Kuna watu ambao wana ulcers kwa sababu mume au mke ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nina muombea dada mmoja, tena leo ilikuwa tuwe naye hapa. Siku moja alikuwa analetea mwanafunzi shuleni, na wakati ameingia pale nikamuuliza huyu, akasema huyu ana risiti. Kwa nini ana risiti? Akasema kwa sababu alifeli sana form 4. Nikamwambia bwana, nikimwangalia naona kama vile ana uwezo darasani, inakuwaje huyu afeli darasani? Akasema hata sijui kwa nini, hata walimu pia nao wanashangaa kwa nini.
Yaani ni destiny iliyoibiwa. Bwana asifiwe sana. Hakupaswa kufeli. Akasikia uchungu kunieleza, akasema kwamba huwezi ukaamini huyo mtoto ana uwezo tangu form 1, tangu msingi, lakini ghafla tu amedrop na akafeli form 4. Mzee Dickson hapa anajua kuna wakati mwanafunzi wasema hata huyu amefeli feliji huyu mtoto. Na wengine hapa wako ni wanafunzi wangu wanaelewa nikiongea haya. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaanza kunielezea, nikamwambia sikiliza. Sasa sikiliza. Mkono wa Mungu utamfanya mwanao afaulu, kwangu huyu hatafeli. Akasema kivipi? Akasema nikamwambia kwa sababu nina Mungu aliye hai wa kufanya urejesho yale ambayo yameibiwa. Bwana asifiwe. Nikwambie siri chokifanya, nikamwombea yule kijana. Kwanza alikuwa na mapepo akafunguliwa. Nikamwambia huu ndio mwanzo wa ushindi. Mama alivyoona akasema, na mimi nina shida. Basically yule mama hata hamjui Mungu, ni watu wa imani nyingine kabisa. Najua unanielewa nikisema hivyo. Yule mama akasema na shida, lakini akaomba mwanae atoke nje ili aweze kuzungumza. Akasema mimi unavyoona hapa sasa hivi nina uvimbe kwenye kizazi, na hapa ninavyoongea na wewe tayari najiandaa kwa ajili ya operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu tunaoishi, wenye nguvu ndio wanatawala, wenye maarifa ya kiungu ndio wanatawala, wanatawala wenye maarifa ya giza. Sema amina. Yule mama akanieleza, nikamwambia sasa ndugu yangu, hakuna uvimbe, shetani ni mwongo. Umekuja kumleta mwanafunzi, si ndio? Lakini unarudi na uponyaji katika jina la Yesu. Akanambia, nikamwambia ngoja uone. Nakumbuka tukakaa tukaanza kumuomba Mungu kwa muda mchache tu. Yule mama akasema, naona ile maumivu siyasikii tena. Nikamwambia sio uyasikii tena, uvimbe umeyeyuka. Bwana asifiwe. Unajua hapa katikati mlisikia kuna mahali hapo wilayani kwa kuna madaktari bingwa. Kwa alienda pale akapima, akaambiwa uvimbe kweli haupo na hasikii maumivu yoyote. Jana amenipigia akaniambia kwamba nimeenda hospitali nyingine kuprove, nimekuta picha yangu iko kamili kabisa, sina uvimbe kabisa. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia tena nitakuwa na tuna semina kanisani kwetu, njoo umuone baba yangu mchungaji. Akasema nitakuja. Wakati akiwa anajiandaa leo akapata msiba. Kwa hivyo ameelekea kwenye msiba, lakini akasema lazima aje, ikiwezekana Jumatano atakuja hapa. Anasema atakuja na mpaka na picha ili aonyeshe kwamba Mungu anaweza. Yule mtu ni imani nyingine, amerejeshewa nini? Afya. Na mwanaye pia amerejeshewa nini? Uzima, kwa maana ya elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nini? Mungu huwa anafanyaje? Ukisikia rejesha na rejesha, nataka nikuonyeshe mechanism. Mechanism ni kwamba mkono wa Mungu huu unaenda kuwa mzito kwa walioiba chochote kwenye maisha yako. Halafu wenyewe wanasema sasa yatosha, tunarejesha tulichoiba. Kwa nini? Mkono wa Mungu ni mzito sana kwetu. Wanasikia hatia ndani yao, wanasikia kuumia ndani yao, mambo yao yanakwama. Kwa nini? Wamechukua kitu cha mtumishi wa Mungu. Sema amen. Na ushindi huu utakuwa ni 2026. Sema amina kubwa. Haleluya. Kwa maandiko yanasemaje? Anasema kwamba hiyo ilikuwa tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 5:11. Anasema kwa hiyo wakatuma watu waende wakusanye mashehe wote wa Wafilisti. Ita viongozi wao wa dini huko, viongozi wote wa madhehebu mbalimbali, wakasema liondoeni hilo sanduku la Mungu. Liondoeni. Mungu wa Israeli, maana miungu iko mingi. Mungu wa Israeli liende tena mahali pake ili lisituue sisi. Kwa nini? Wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote. Mkono wa Mungu ulikuwa mzito mno. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda huvuni, unafanya kazi huoni matokeo, subiri mkono wa Mungu karejeshe. Sema amina. Isaya 41:10 mpaka 12, ulinzi. Nafikiri mnaifahamu hiyo. Usiogope. Maandiko yanasema Hesabu 41 Sorry, Isaya 41. Isaya 41 mstari wa 10 na wa 12, maandiko yanasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Sikiliza haya maneno ninayoongea haya tunayosoma hapa, kuna mtu mmoja ambaye anakwenda tofauti kwenye moyo wake. Yanakwenda tofauti kwenye moyo wake. Haya maneno haya ni kwa ajili ya mtu mmoja. Yanasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Sema amina katika jina la Yesu. Ulinzi wa kiungu, mkono wa Bwana utakutoa pale. Unajua kuna vita nyingine tunapigana hatukupaswa kupigana, kwa sababu huwezi ukaona panzi anapigana na eagle na tai, yeye anaishi juu sana, itakuwa ni aibu kupigana na panzi. Bwana asifiwe. Kuna vita nyingine pia Mungu utapigana, utapita juu sana to the extent kwamba vile vita sio vita. Kwa nini? Kwa sababu una mkono wa Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia utterance, unabii. Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mtu, unabii. Ezekiel 37 mstari wa 4. Usichoke na maandiko. Mimi msingi wangu ni maandiko, na wewe pia msingi wako uwe nini? Maandiko. Na tunaposoma hivi, imani ya mtu mmoja inajengwa katika jina la Yesu. Unabii Ezekiel 37 mstari wa 4. Ezekiel 37 mstari wa 4. Unaweza ukasoma hapo, mtumishi wa Mungu. Ezekiel 37 mstari wa 4.
Biblia inasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Ezekiel ameambiwa hivi. Kumbuka yale maandiko, alichukuliwa akapelekwa uwanda wenye mifupa mikavu. Nataka nikuonyeshe kwa nini umeongea na mifupa mikavu kwenye maisha yako haijatii mpaka leo. Inawezekana kwenye sehemu ya afya, uchumi, kazi, popote pale mifupa mikavu umesema nayo wala haikutii. Ni kwa sababu umepewa uwezo wa kusema, lakini kuna namna mkono wa Mungu hauko juu yako. Angalia, kabla ya Ezekiel kuambiwa atoe unabii huo, angalia mstari wa kwanza nikitokea. Mstari wa kwanza sura hiyo hiyo.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaiweka chini, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Mifupa. Bwana asifiwe sana. Angalia, mkono wa Bwana kwanza ulikuwa nini? Juu yake. Kwa hivyo kama ukisema kwa jina la Yesu nitakuwa kichwa sitakuwa mkia, mkono wa Bwana uko juu yako ukiongea hivyo. Unayoyatamka yanafanyika kweli kama mkono wa Bwana uko nini? Juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata wale waombaji wanajua huwa hawatoi matamko kwanza mpaka wa sense kitu. Bwana asifiwe sana. Anaomba mwingine anena kwa lugha, anena kwa lugha mpaka akisha ascendi, anafika level anasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na inakuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anaongea from another realm, kwenye ulimwengu mwingine, na mkono wa Bwana uko juu yake. Sasa wewe unakuwa na wewe kama Ezekiel, hiyo mifupa mikavu itabirie. Sawa, unaitabiria, lakini kabla ya kuitabiria, mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kumbuka nimekuambia nini? Mkono wa Bwana ni nguvu za Mungu katika nini? Utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kidogo hiyo pointi nyingine, kufunguliwa na kuwekwa huru. Kufunguliwa na kuwekwa huru. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako na ukajua namna, ama unafanyaje? Huu mkono wa Bwana ukijua namna ya kuweza kufanya utende kazi, Kufunguliwa kunakuwa sure na unawekwa huru, kufunguliwa na kuwekwa huru. Tusome kitabu cha Ezekiel 33:22.
Biblia inasema, basi mkono wa Bwana umekuwa juu yangu wakati wa jioni, kabla hajafika yeye aliyetoroka. Naye alikuwa amenifumbua kinywa changu, hata aliponijia wakati wa asubuhi, na kinywa changu kilikuwa wazi, Wala sikuwa bubu tena.
Amen. Sikuwa bubu tena. Naomba usome tena mtumishi wa Mungu tuasikie vizuri hapo. Na kila mtu asikize kwa makini hilo jambo.
33:22. Biblia inasema, basi mkono wa Bwana umekuwa juu yangu wakati wa jioni, kabla hajafika yeye aliyetoroka. Naye alikuwa amenifumbua kinywa changu, hata aliponijia wakati wa asubuhi, na kinywa changu kilikuwa wazi, wala sikuwa bubu tena.
Sikiliza, mkono wa Bwana ulipokuja juu ya mtumishi wa Mungu Ezekiel, ndipo akafunguliwa kinywa chake. Kumbuka nguvu ya nabii ni nini? Kinywa chake. Akitamka utaiona nguvu yake. Hawa watu walikuwa na nabii Ezekiel anatoa unabii, wao wakachukizwa, wakasababisha namna za hila ili wamfunge pingu. Walivyofunga pingu, Mungu mwenyewe ndio alimfunga kinywa chake Ezekiel. Angalia Ezekiel 3:26, 25, 26. Lakini wewe mwanadamu, tazama, watakutia pingu, nao watakufunga kwazo, wala hutakwenda nje kati yao. Anasema nami nitaufanya ulimi wako ugandamane na kaa lako, hata utakuwa bubu, wala hutakuwa mwonyaji kwao, kwa kuwa wao ni nyumba yenye kuasi. Huu hapa ni kifungo ambacho Mungu amekiruhusu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hili ni neno la Bwana ambalo limekuja kwa nani? Kwa Ezekiel. Utakuwa bubu. Kwa nini hawa jamaa hawa wamezingua kidogo, wanakufunga pingu? Sikia, nitakuweka uwe mzito kwa kunena. Hii neno la Bwana limekuja na likawa hivyo. Lakini ili neno liweze, yaani ili Mungu amfungue, hakukuwa na namna, ilibidi kwanza mkono ufanyaje? Uje juu yake. Bwana asifiwe sana. Ndio anasema kwamba akaja na ili akapewa ishara. Angalia hiyo Ezekiel 24:27. Ezekiel 24:27, ili uweze kunielewa. Tunaona sehemu ya kwanza kwamba anapewa neno, anapewa ahadi na Mungu. Na wewe pia kuna ahadi kwenye maisha yako ambayo umepewa na Mungu, lakini haziwezi kutimia ni mpaka mkono wa Mungu umekuja juu yako. Angalia, ahadi aliyopewa ni kwamba atakuwa bubu kwa sababu hawa watu wanamfunga pingu. Angalia sasa Ezekiel 24:27 anasemaje?
Inasema, siku hiyo kinywa chako kitafumbuliwa kwake aliyeokoka.
Sikia kwa makini. Kwake aliye, wakati ule kuna mtu mmoja kwenye mji aliokoka peke yake. Kwa hiyo Mungu aliona akasema, siku hiyo nitakufungua kinywa. Kwanza nitakufunga kinywa. 3:26 nitakufunga kinywa. Ni ahadi Mungu amempa. Anamwambia hiyo siku hiyo kuna mtu mmoja ambaye ataokoka, aje kupasha habari kwa habari ya mji ulivyotekwa. Huyo mtu akiwa anakuja kwako, maandiko anasemaje? Anasema kwamba siku hiyo nitafanya, nitakufungua kinywa. Bwana asifiwe. Hiyo nini? Ni ahadi. Wangapi mmepewa ahadi na Mungu hapa? Mkono juu. Mungu amekupa ahadi. Nyosha mkono Mungu kwa ujasiri. Nyosha mkono juu kwa ujasiri. Yaani Mungu amekuahidi jambo. Okay. Kwa hiyo wengine hata ahadi hawana. Hii ni safari ndefu. Kama Mungu amekuahidi kupitia neno lake, nyosha mkono wako juu. Hizo ahadi hizo haziwezi kutimia ni mpaka mkono wa Mungu umekuja juu yako. Huyo ambaye ameahidi nani? Ni Mungu. Sasa ili uweze kuelewa vizuri hizo ahadi na akapewa namna itakavyokuwa, lakini angalia hakufunguliwa. Angalia sasa hiyo tuliosoma Ezekieli, irudie tena. Ezekieli 33:22. Uone namna Mungu ambavyo amekwenda ku execute plan, ame execute mpango ambao alishaweka mwanzo. Soma.
Basi mkono wa Bwana umekuwa juu yangu.
Kwanza nini? Mkono wa Bwana ulikuwa nini?
Juu yake.
Wakati wa jioni.
Wakati wa jioni.
Kabla hajafika yeye aliyetoroka.
Yule aliyeokolewa. Bwana asifiwe sana. Anasema atakuja mmoja aliyefanyaje? Aliyeokoka.
Naye alikuwa amenifumbua kinywa changu. Hata aliponijia wakati wa asubuhi. Na kinywa changu kilikuwa wazi wala sikuwa bubu tena.
Unaona? Kwa hiyo Mungu akaamua kutimiza ahadi yake, lakini kabla mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. The hand of the Lord. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu unahitaji mkono wa Mungu kuliko vyovyote vile ili kutimiza ahadi ambazo Mungu amekuahidi kwenye maisha yako. Ni kweli Mungu amekuahidi kukubariki, amekuahidi kukuponya, amekuahidi kukupa spidi ya kiungu, amekuahidi vitu vingi, lakini kwanza mkono wake uwe juu yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuangalie kidogo alafu tuingie namna ya kufanya mkono wa Mungu utende kazi. Injili inakuwa rahisi. Injili inakuwa rahisi. Wewe unahubiria watu hawataki kuokoka, unahubiria watu hawataki kuokoka. Ni mkono tu wa Mungu unatakiwa. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 21. Matendo 11:21. Matendo 11:21. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Bwana asifiwe. Tumefika wote hapo? Mkono wa Bwana ukawa pamoja. Watu wengi wakafanyaje? Kwa nguvu. Watu wengi wakafanyaje? Halafu wakafanyaje tena? Wakamwelekea nani? Bwana. Unaongea na mtu anakuambia kuanzia anasikia hatia ndani yake. Una uwezo kabisa wa kuhubiria watu bila muujiza wakaokoka. Unajua Yona. Unamkumbuka Yona? Yona, kitabu cha Yona kina sura chache, tunaweza kukichukua kisoma chote hata kwa siku nzima, kwa masaa matatu manne ukamaliza kutafakari. Yona aliambiwa na Mungu aende wapi? Aende? Yeye akaenda wapi? Sasa sikiliza. Kumbuka Mungu yeye huwa anajua mambo mengi sana. Kabla ya mwisho anajua tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Alikuwa anamchagua Yona akijua Yona ni ana matatizo, lazima atakimbia. Ilikuwa ni mpango wa Mungu ule. Lakini sasa kuingia kwanza huko, wale jamaa wa Asiria kule Ninawi, wale jamaa walikuwa watu wa ajabu sana. Wale jamaa walikuwa wanaabudu miungu na picha ya Mungu wao alikuwa ni mtu ambaye anatapikwa na samaki. Sijui umeelewa vizuri hapo? Ushii kuona wale watu ambao chini ni samaki juu ni mtu? Ushii kuona picha? Sasa picha kama ile. Lakini huyo ni kama alikuwa anatapikwa na nini? Na samaki. Kwa ile picha wao ndo wanaiabudu watu wa Asiria kule Ninawi. Sasa Mungu alichokifanya akamchukua mtu aitwaye Yona, akijua Yona namfahamu, lazima atakimbia. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Mungu alikuwa anafanya dabu. Kwa sababu tuko kwenye semina tujifunze kidogo kwa nini Mungu alifanya kile. Bwana asifiwe sana. Alichokifanya Mungu ni kwamba akamchagua Yona. Yona atakimbia tu. Yona akaenda chini ya merikebu, amekaa chini kabisa, bahari inataka kukimbia, inataka kupiga meli iumize watu, wakapiga kura, nakumbuka, wakamtupa kwenye nini? Kwenye maji. Maandiko yanasema Mungu alishaandaa nini? Samaki. Unaona, sio akaandaa, alisha, maana yake Mungu alikuwa ashajua Yona lazima atakimbia. Na lazima atupe wapi? Kwenye maji. Kwa hiyo alishaandaa samaki. Alikaa kule siku 3. Na yeye pia kuna namna alifanya, akaufanya mkono wa Mungu utende kazi, akatapikwa. Tutakuja kuona ni namna gani alifanya. Hizi kwenye zile siri za kufanya mkono wa Mungu utende kazi. Usifikiri kwamba eti Yona kule Mungu alifanya tu samaki amtapike. No, kuna namna alifanya Yona. Maandiko yanasema kwamba Mungu akasema na nani? Na samaki. We, kaa tutulia. Hizi siri tutazijifunza hapa. Tutaanza leo kwa kidogo, tutaendelea na siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasemaje?
Yanasema kwamba Bwana akasema na samaki amtapike nani? Yona. Sikiliza, nimekuambia Mungu wao alikuwa ana sura kama nini? Kama mtu ambaye anatapikwa, si ndio? Yaani ni kama unavyoona mammon spirit. Kwa maana yani nusu nusu huku ni mtu, chini ni nini? Ni samaki. Kwa hiyo wanaabudu kitu kama kile. Sasa Mungu alichokifanya kwanza akatimiza unabii. Kwanza ilikuwa ni messianic kind of prophetic kwamba Yesu atakaa tumboni mwa nini? Makaburi kwa siku ngapi? 3. Lakini hapo hapo alikuwa anataka watu wa kule ufukweni walipoona mtu anatapikwa na samaki chwa. Kumbuka wanaabudu nini? Wanaabudu samaki ambaye huku juu ni kama anatapika mtu, si ndio? Kwa hiyo walivyoona mtu sasa ambaye anatapikwa na samaki, mfalme alipata habari bila shaka kwamba kuna jamaa bwana anahubiri. Ametokea wapi? Huyu jamaa bwana samaki linyangumi lilifanyaje? Lilimtapika. Yaani kwa hiyo yule Mungu tunayemwabudu sisi Bwana asifiwe sana. Yaani changamoto nyingine unazozipitia Mungu kwa nyuma ya mambo. Bwana asifiwe sana. Usilalamike sana. Kumbe Mungu nia yake ni kwamba mfalme alipoona tukio lile akasema, sasa sikiliza, mpaka ndege, mpaka wanyama wote mnafunga. Huyu jamaa hakuperform miracle yoyote. Yeye mabubu hawakusema, viziwi hawakusikia, wala mpofu kuona, ili watu waamini. Ila kwa sababu mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Tutaona hiyo sura ya pili ni kitu gani alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwanza ukaona mkono wa Mungu pia injili inakuwa nini? Rahisi. Hawa ni mitume. Hiyo Matendo ya Mitume tuliyosoma hapo 11. Tumeona kwamba injili inakuwa nini? Rahisi. Maandiko ameweka wazi. Anasema kwamba mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Anasema watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili inakuwa rahisi. Angalia Matendo, of course tusiende sana huko, lakini tuendelee kidogo. Pamoja na haya matokeo ya mkono wa Mungu ambao ni mengi sana, wengine unajua wewe. Kamwe huo mkono wa Mungu hautendi kazi kama hujajua siri za kufanya utende kazi. Nimekuambia inawezekana kabisa nguvu za Mungu zikawepo za kuponya, lakini usipone. Nguvu za Mungu kubariki zipo, lakini usibarikiwe. Kwa nini? Hujui namna ya kuchochea, namna ya kuactivate the power of God, the hand of God, kama tunavyojifunza kwenye semina hii. Bwana asifiwe sana. Na unaona tumesoma Luka 5:17, anasema nguvu za Mungu zilikuwepo pale kuponya, lakini si wote ambao walipona. Lakini angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:46. Kabla ya hapo tusome Mwanzo 1:1 mpaka 3. Mwanzo 1:1 mpaka 3. Nataka tusome wote kwa pamoja Mwanzo 1:1 mpaka 3. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wale ambao mmekuja darasani mnajua mna daftari na Biblia. 1, 2, 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa nini tena? Na giza. Roho ya Mungu ikafanyaje? Roho ya Mungu kadhalika ni sawa na mkono wa Mungu juu ya nini? Maji yalikuwaje? Nchi ilikuwaje? Giza, utupu, hakuna matumaini. Pamoja na kwamba nguvu za Mungu zimeshuka tayari pale, hakuna kitu ambacho kimetokea chochote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba nguvu za Mungu zikawepo hata hapa leo, zipo za kumponya mtu mmoja, lakini hajui namna ya kufanya ili apate kupokea uponyaji wake. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu zipo hapa kukuvusha hatua nyingine, lakini hujui namna ya kufanya ili kuvushwe hatua nyingine. Lazima Roho wa Bwana akatulia juu ya nini? Juu ya uso wa maji. Lakini mambo yakawa vile vile mpaka mstari wa ngapi? Wa 3. Unasemaje? Mungu iwe, ikawa nini? Nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:46. Tunaingia sasa kwenye zile siri, na hapo tutajifunza kwa taratibu. Mungu atusaidie. Tuna muda wa kutosha kabisa. Hii ni retreat camp.
Ni mahali pasiri tumechagua kuendea mwaka mpya. Lazima tujifunze siri za ufalme wa Mungu ili tuingie kwa kishindo 2026 na Mungu akatuonekanikie isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 18:46. Mnakumbuka habari za Elia eh? Kupata kasi ya kiungu, si ndio? Jamani, tuko pamoja? Kama unanisikia unatakiwa uitikie kwa sababu sio mahubiri, ni mafundisho. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka habari za Elia, alipewa kasi ya kiungu na Mungu, si ndio? Lakini tunataka tujue hivi mechanism ilikuwaje? Hebu tusome hapo Wafalme wa Kwanza 18:46. Juu ya nani?
Elia.
Sema mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana Juu ya Elia.
ulikuwa juu ya nani? Sikiliza, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Elia, lakini hakukutokea kitu wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ambacho kilitokea. Na anasema mkono wa Bwana sio ukawa, ulikuwa juu ya nani? Manake mkono wa Bwana ulikuwa tayari uko juu ya Elia. Haleluya. Angalia.
Akajikaza viuno.
Sema akajikaza viuno. Sema akajikaza viuno. Sema akajikaza viuno. Tatu.
Akapiga mbio mbele ya Ahabu.
Akapiga mbio mbele ya nani? Matokeo. Sikiliza. Sikiliza kwa makini. Jambo la kwanza ni mkono wa Mungu, nguvu za Mungu kumuinua, kumpa spidi. Ulikuwa juu yake. Lakini hakupewa spidi, hakupewa mbio. Hiyo bi yake anasemaje? Akafanyaje? Wanafunzi wa Yesu akafanyaje? Akajikaza. Yaani kuna maandalizi lazima uyafanye kabla ya spidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa habari ya namna ya kujikaza viuno ili upate hiyo kasi ya kiungu. Bwana asifiwe sana. Jiografia ya maandiko hapo utaisoma kwa haraka haraka utaelewa. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu moja, lakini hakufanya chochote tena, ulikuwa sio ukawa, ulikuwa juu. Alafu anasema akajikaza viuno. Hiyo lugha ya kiroho inamaanisha maandalizi, namna ya kufanya ili ule mkono wa Mungu uwe na impact, uwe na matokeo unayohitaji wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.